Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma LOKOLE. Ameweza bwana Juma LOKOLE kuzungumza kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kati ya Wema Sepetu pamoja na WHOZU. Tumeona Mange Kimambi kitu ambacho ameweza kukisema ni kwamba bwana hata yeye afahamu ni nini ambacho kinaendelea, lakini kitu ambacho alikuwa anakifahamu kwa mara ya kwanza kabisa, Waingereza wanasema for the first time, kitu ambacho alikuwa anakifahamu ni kwamba WHOZU alikuwa tu anatumika kama dangania toto, yani kwamba kuzugia tu kwamba Watanzania washindwa kuelewa kitu gani ambacho kinaendelea, lakini WHOZU alikuwa yeye ni mpambe wa kuhakikisha kwamba Fred Vunjabei anampata Wema Sepetu. So baada ya Fred kuwa amempata Wema Sepetu sasa kwa huyu WHOZU akawa anatumika tu yeye kama dangania toto, yani watu waone kama WHOZU ndo mhusika, lakini kumbe nyuma pazia Fred Vunjabei ndo anakula pale. Kwa hiyo sasa hivi Wema Sepetu anavyosema ni kwamba taarifa ambazo kazipata kutoka kwa watu wa karibu kabisa na wale watu kina Fred Vunjabei na WHOZU ni kwamba na Fred Vunjabei hana tena mahusiano na Wema Sepetu. Bali kashapita, kashamwachia WHOZU. Unaona bwana kwamba Fred Vunjabei kashapita kwa Wema, so yeye hana shida naye tena, kamwachia WHOZU. Kwa sasa Mange Kimambi anadai hafahamu ni kipi ambacho kinaendelea sasa kati ya WHOZU pamoja na Wema, kama bosi yeye kashatoka pale, kwa nini WHOZU bado anaendelea kuwepo? Lakini watu wake wa karibu wanasema WHOZU sasa hivi ndio ameachiwa mzigo, kwa hiyo anapita pale mdogo mdogo WHOZU, ila Mange Kimambi anadai bado hajapata taarifa ile ya kuconfirm kwamba ni kweli, lakini anaomba sana Mungu isiwe kweli, iwe tu ni kikikiki, kwa sababu WHOZU Mange Kimambi anamdharau sana kwamba hana pesa, hana nyuma wala mbele. Sasa Juma LOKOLE pia amekuja na kupost hizo video, alafu naye anakuja na kusema kwamba jamani, wambea huku kumenoga, njooni tafadhali. Anasema hebu mpisheni Tunda Visingeli, anasema kwamba apite akae, iko kiti cha mbele, kikao ndio kwanza kimeanza huku. Anasema ila wamenoga hatari, wamenoga hatari. Akaendelea kwa kusema kwamba nyie watoto hapo, haya nendeni mkalale, usiku umeingia pumbavu. Anasema kwamba kama hamna kazi nendeni mkaangalie marichui, wapuzi nyie, mnakodoa macho, mambo ya wakubwa yanawahusu nini? Anasema basi shule zimefungwa, tutapasuka vichwa. Anasema wambea, hii ni mpya tena. Anasema Tunda upo wapi shoga yangu mzuri? Unaona bwana, huyo ni Juma LOKOLE anajaribu kumchamba kwelikweli Tunda kwa vitu ambavyo sasa hivi vinaendelea kati ya Wema na WHOZU. Huyu akaja akasema kwamba ila nyie kuna vitu sio vya kufurahia. WHOZU bado akiwa na kamasi alikuwa anamuona na magetoni, kwamba alikuwa anamuona na magetoni alikuwa anatumia picha yake kunani. Anasema kwamba lakini sasa hivi ana nani live. Mwingine akaja akasema kwamba huyu Zuchu kwa nini alitoa haka kawimbo jamani? Anasababisha watu tuangukie kwenye mahusiano ya ajabu sana. Kwa sababu kwamba Wema anajichushia eti anajichushia heshima. Anasema brandi kubwa lakini zero brain. Huyu mwingine akaja akasema kwamba why anything cha Wema kiko very interesting hata kama ni kiki. Mwingine akaja akasema kwamba ina maana Wema Sepetu kweli kakosa mtu wa kutoka naye, anatoka na haka katoto. Kweli huna thamani wewe Wema Sepetu. Huna thamani wewe Wema Sepetu. Mwingine akaja akasema kwamba kwani hii story haina mwendelezo, ila Wema yuko sexy sana jamani, macho hayo da mwanaume eti anamwaga bila kuingia. Mwingine akaja akasema kwamba bora hata Harmonize na Kajala Masanja jamani.
Kwa sababu kwamba Wema Sepetu aka Azam TV burudani kwa wote. Kwa sababu kwamba hivi mpaka sasa Wema Sepetu anawakumbuka wanaume alolala nao, maana inawezekana kamaliza lika lake, anawafata mali zetu, kwamba anawafata malika zetu. Mwingine akaja akasema kwamba umbea wa leo mtamu jamani, hata chakula hakipandi. Mwingine akaja akasema watu mnaosema Zari kuwa chipu jamani, ila Wema Sepetu kazidi mara 7700. Anasema huyu dada ametumika kuzidi Mwalimu Nyerere International Airport. Mwingine akaja akasema kwamba Juma Ukute WHOZU akaingia kwenye movie, tusi shadadie sana jamani. Kwa sababu kwamba liwozu lizuri, kifupi wamependezana sana, mengine haijalishi. Kwa sababu kwamba kwa Juma LOKOLE kile kipindi cha Wema Sepetu alivyokuwa wanawahoji Tunda na WHOZU, kumbe dada wa taifa alikuwa tayari amempenda WHOZU. Anasema basi kile kipindi du. Kwa sababu kwamba ila Tanzania bwana, mnabadilishana sana na kulala na kila mtu. Anasema kwanza Wema Sepetu aisee amejiangusha vibaya sana. Utazeeka dada vibaya wewe, I thought you were class. Lakini kumbe. Kwa sababu kwamba hapa mwanaume ukiangalia lazima Mwingine akaja akasema kwamba hatujamsahau Mandonga, mnatuletea WHOZU tena jamani. Mwingine akaja akasema tatizo Juma LOKOLE, ukimpendaga mtu basi unamsifia hadi matope. Anasema ila wamenoga kwa mbali. Kwa sababu kwamba tutubu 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 jamani, maisha yenyewe mafupi kuliko uhai. Anasema kwamba tusiendekeze na hii dunia japo hata kwa sekunde, tumkumbuke muumba wetu, ni ukumbusho tu jamani. Mwingine akaja akasema kwamba oh, tena mwendo kasi, hebu simama nishuke mie. Mwingine akaja akasema kwamba sema mwanamke akiwaga mrefu mwanaume mfupi haibambagi. Mwingine akaja akasema kwamba Tunda hana chake jamani, du. Anasema kama Kawema kako sexy, sema Kawema kako sexy vibaya mno. Mwingine akaja akasema kwamba hii nchi ni ngumu kwa sababu kwamba labda ni kazi wanafanya otherwise. Mwingine akaja akasema kwamba huu mchezo hautaki hasira, kwa sababu kwamba Mungu wangu we. Mwingine akaja akasemaje huyo? Sasa kwani huu mwezi nao utaendelea mpaka tarehe 99 kuelekea 100, maana hata hautupi kwamba maana hata hautupi kupumzika. Anasema kwamba jana tu tulikuwa tunahangaika na Mandonga mtu kazi, leo tumesema labda tunywe Azam Cola kidogo. He, Wema huyo. Anasema kwamba mara crush wangu WHOZU. Du, anasema kwamba acheni jamani hii kora ninywe huku nakimbia. Maana si kwa hivi vimbwanga. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.